Vijana wangu, hii dunia siku moja itavunjwa, hii dunia siku moja itapasuka, hii dunia siku moja italewa, itachanganya watu, lakini isikuchanganye wewe kama mtumishi wa Mungu, si ni sawa? Unahitajika wewe uwe imara katika roho, si ni sawa? Wacha tuanze tu leo na kusoma maandiko. Nisomea Isaya 24:19, nitatembea na hiyo Isaya 24:19, nisomee kwa ufasaha, kwa sababu kuna mambo mengi tu yanatokea katika dunia siku za leo na inahitaji hekima. Dunia siku za leo ina mambo mengi ambayo usipokuwa makini itakubeba. Aliyepata na anisomee Isaya 24:19.
Kitabu ni Isaya mstari wa 24 mstari wa 19.
Ndiyo.
Inasema hivi:
Ehe.
dunia kuvunjika inavunjika sana.
Dunia kuvunjika inavunjika sana. Hebu tulia tu. Kuna kitabu katika, utanitafutia wewe, utanipatia kitabu katika waraka wa Yohana au waraka wa Petro. Ningeomba utafute mahali panaposema ya kwamba msiipende dunia. Tafadhali. Ndio nachukua. Pumzika. Msiipende dunia na mambo yaliyomo ndani ya dunia. Nisomee hiyo waraka wa Yohana pia. Nataka tu kuchanganya kitu hapa. Ulikuwa umemaliza Isaya?
Bado ilikuwa haijaisha.
Okay. Haya, soma Isaya umalize, alafu kutoka kwa Isaya usome hiyo. Sawa sawa.
Isaya mlango wa 24 mstari wa 19. Dunia kuvunjika inavunjika sana.
Dunia kuvunjika inavunjika sana. Kuna kitu tu nilikuwa nataka nikupatie picha tu ya kwamba ikiwa maandiko yanasema dunia kuvunjika inavunjika sana, mbona hatuioni ikipasuka pasuka? Hapo ndipo nafaa kuweka akili yako, si ni sawa? Lakini kinachovunjika ndani ya dunia ni matendo ya watu, ni yale mambo watu wanatenda ndani ya dunia, kwa sababu ikisemekana dunia inavunjika sana, tungekuwa hatupo ndani ya hii sayari, si ni sawa? Lakini dunia maana yake ya pili ni matendo ambayo yanatendeka duniani kinyume na Mungu wetu, si ni sawa? Ndio maana Biblia inakwambia dunia kuvunjika inavunjika sana. Sasa utajiuliza kama inavunjika sana, mbona bado tuko imara tu? Hatujaona mahali pamepasuka. Lakini ni yale matendo ndiyo yanavunja watu. Matendo kama ya usharati, tabia mbaya na vitu kama hivyo ndiyo inavunja watu sana. Kuvunja watu sana ni kwamba ukimwi upo na ukizunguka zunguka unavunjwa tayari, unavunjwa sana, unaenda kaburini, si ni sawa? Twende mtumishi.
Dunia kupasuka,
Dunia kupasuka
imepasuka sana.
imepasuka sana. Umeiona mahali imepasuka hapa juu? Umeiona? Anamaanisha nini? Huyu ni nabii Isaya anatabiri. Ni nini kimepasuka katika dunia? Matendo ya watu. Sasa hii mtoto miaka 12 ameshazaa. Dunia imepasuka, haijapasuka? Imepasuka sana. Ehe, twende mtumishi.
Dunia kutikisika, inatikisika sana.
Dunia kutikisika, inatikisika sana. Dunia kutikisika, walevi wapo, wajanja wapo, mambo ndani ya dunia hayajanyooka. Watu hawana ukweli, waongo ni wengi. Kutikisika inatikisika na mambo ambayo ni kinyume na Kristo, si ni sawa? Twende mtumishi.
20. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, machela, na mzigo wa dhambi zake utaelemea,
Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utalemea,
nayo itaanguka wala haitainuka tena.
nayo itaanguka wala haitainuka tena. Wewe unayefanya matendo ya dunia, wewe ndio utaanguka, na kuanguka kwako ni kufa, na hautainuka tena, maana ukifa katika dhambi umekufa roho na mwili, si ni sawa? Kwa hivyo dunia imelewa, dunia inawayawaya, dunia haijasimama vizuri. Basi kama dunia haijasimama vizuri, usiwayewaye nayo, usilewe nayo. Achana na matendo ya dunia. Wewe huo umesimama vizuri, hata ukiondoka uwe na maisha ya milele zaidi na zaidi. Soma hiyo waraka wa Yohana Ninazungumzia matendo yaliyomo duniani, eh?
Waraka wa kwanza Yohana, Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 2 mstari wa 15.
Ndiyo.
Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Sasa wewe fikiria, ikiwa Yesu anasema katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii naliupenda ulimwengu, mbona huku anatuambia sisi tusiipende dunia? Sasa unaelewa vipi? Yeye aliipenda mpaka akamleta mwanawe wa pekee, sisi tusiipende? Anamaanisha tusipende matendo mabaya yanayotendeka wapi? Duniani. Lakini sayari ya dunia tutaishi, maana ni yeye ndiye aliyetuweka hapa. Wapendwa vijana wangu, dunia ina mambo mengi, na ukitaka kulewa na dunia utalewa na dunia. Ukitaka kuwayawaya ni kuyumbayumba. Kuyumbayumba ni mtu hana msimamo. Leo umekuwa na huyu, leo umeongea na huyu, leo umedanganya huyu, leo umechezea huyu, hasa wale wa kula fea. Unawaya wewe unayumbayumba wewe. Wiki hii umekula fea, wiki hii umekula fea. Sasa wewe hueleweki, na sio ulevi wa kawaida, si ni sawa? Isaya 29 hapo ukisoma mstari wa 9 inasema kuna watu wamelewa pasipo kileo. Kwa hivyo sio kwamba lazima mtu anywe pombe ndio alewe, hata kwa matendo unaweza kulewa. Haleluya.
Amina.
Unaweza kulewa utajiri wako, unaweza kulewa mali zako, yani umelewa pasipo kunywa. Hebu soma hiyo 29:9. Yani mtu anaweza kulewa bila kunywa pombe. Hiyo ndiyo inazungumziwa. Twende mtumishi.
Isaya mlango wa 29 mstari wa 9.
Ehe.
Ngojeni mstaajabu, fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu.
Ngojeni mstaajabu, fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu.
Wamelewa lewa, wala si kwa mvinyo, wamewayawaya, wala si kwa sababu ya kileo.
Wamelewa wala si kwa mvinyo, wamewayawaya wala si kwa sababu ya kileo. Huenda hapa kanisani kuna mtu kashazuzuliwa, yeye hata kukaa hapa hawezi. Kanisa ikiisha, boyfriend yuko akilini, ndio kanisa hata bado hatujasoma neno ashaenda. Kama ni kijana pia girlfriend yuko akili. Jackson pengine anaimba pale, Bwana Yesu anastahili, kumbe hanioni mimi, anaona msichana tu
Wow.
ana dance na nini.
Wow.
Yes, hiyo ni kulewa, ni kuwayawaya.
Wow.
Haleluya.
Wow.
Amina.
Lakini tusiwe hivyo sisi ambao ni watoto wa Kristo, tusienende na jinsi dunia inavyoenenda.
Wow.
Sisi
Nenda.
Enenda.
tuwe tofauti, kwa sababu vyetu sisi ni vipya. Haleluya.
Amina.
Amina.
Tusipende dunia na vile vilivyomo ndani yake.
Yake.
Haleluya.
Amen.
Juzi nikawa nahubiri nikasema kuongezeka ama mkusanyiko wa nyama huku nyuma sio akili, si ni sawa? Kuna watu wengi sana wanapenda nyama zikiwa zimeongezeka huku nyuma.
Nyuma.
Lakini wacha nikwambie, kuongezeka kwa nyama huko nyuma sio kuendesha ndoa. Ndoa haiendeshwi na hizo nyama. Hizo nyama watu watakusifu nazo, lakini hazina maana. Utakuta mtu amefura kabisa huku nyuma, lakini hana akili kama parare kipofu. Yaani hana akili kabisa. Nyuma anayo kubwa kweli, lakini hapa
Hana akili.
mkusanyiko wa nyama haiendeshi ndoa. Na nyinyi mnaelekea katika ndoa.
Ndoa.
Usisifiwe kwamba una makalio makubwa ukafikiria unaiweza ndoa. Hapana. Ndoa inawezwa na akili na hekima ya kuwa na Kristo. Haleluya.
Amen.
Amen. Wasichana wengi wamejidanganya, akipita na sitting allowance makubwa anaona kwamba amefika wapi. Hizo wacha nikwambie, adui wa mtu ni mtu mwenyewe.
Mwenyewe.
Unaona hii ngozi ambayo tunashinda tuking'ang'ana, tukipaka mafuta, malotion nini, huyu ndiye adui yako. Ukifa yule buu wa kwanza atatoka wapi? Hapo. Hii nyama ndiyo itaanza kutoa mabuu kwanza. Kwa hivyo hii nyama unayong'ang'ana nayo kuipaka mafuta ndio adui yako. Ukilala tu nyama zinakuwa mabuzo. Kwa hivyo tusiringe na vitu ambavyo Yesu ametupa bure. Kama umejaliwa makalio mazuri makubwa ni sawa, lakini pia uwe na akili ya kujiendesha katika maisha. Makalio makubwa sio tikiti ya kuwa katika ndoa nzuri. Ni wengi wanazo, lakini hawana akili kabisa. Mtu ana makalio makubwa lakini hakuna kitu wapi? Hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kadri dunia inavyobadilika, sisi ambao tumekombolewa tusienende na tabia za kidunia, si ni sawa? Tusienende na tabia za kidunia.
Dunia.
Sisi tuwe tofauti na tumwamini Mungu kwamba yupo. Haleluya.
Amina.
Wacheni niwaambie, umri wenu huu, nataka tu niwashauri kitu kimoja. Kijana au msichana, Usiwe na kiburi kwa sababu ya mwili ulionao. Usiwe na kiburi kwa sababu kijana kifua kimeinuka na unajua kunguruma wakati unaongea. Hivi sasa nataka niwashauri hivi. Unaona hawa wazazi wetu, unakuta mtu anapoongea na baba anamtolea macho. Usiwahi kuwa mtoto au kijana wakati unaongea na mzazi wako unamkazia macho. Baba, utaniambia nini we, usiniletee. Vijana wako namna hiyo. Yeye akiongea na babako, usiniletee bwana. Wewe mzee kupiga kichwa sasa hivi. Unaona sasa? Amemkazia babake macho kabisa. Hana heshima huyo. Hana heshima, hana heshima kabisa. Na anaelekea wapi? Kuanguka. Msichana naye vititi vimetoka, akiambiwa mwanangu usiende hivi, utaniletea nini mama? Mama utaniletea nini? Ukivua hivi. Kwa sababu vititi vimetoka sasa mama humuoni kitu kwa vile yake amelala kidogo. Sasa wewe yako mama utaniletea nini? Mama usiniambie mama. Wacha nikwambie, unapoongea na mzazi shuka na umpe heshima yake. Yule ni mtu special katika maisha yako, amekubeba miezi 9 mama, amekutoa nje na yeye anakwambia mambo yaliyo sawa, si ni sawa? Juzi nikawa nawafundisha kabla sijaondoka kwenda nyumbani, nikawaambia unaona hawa mama zetu hawa tulionao pale, hawa mama zetu ndio kuolewa. Kuna watu waliachana nao, kuna marafiki waliwaacha ndio akapata kuolewa, lakini angeendelea kukaa na hao marafiki hangefikia kuolewa, maana mawaidha wale marafiki ilikuwa ni kulafea na kudanganya watu, si sawa? Lakini ukiwa serious utapata kile unachotaka. Haleluya!
Amen.
Na wacheni niwaambie wasichana wangu, unaona kama ni pesa utapewa tu, ziko nyingi za kuharibu ziko, lakini after utakuja ulie mwenyewe. Heshimu mzazi na kile mzazi anakuambia, na siku moja utakuja kuiona raha. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Leo sitaenda sana, nataka tu maswali alafu tumalize. Mimi ni mwalimu wa muda tu. Haya, nataka swali tumalize, tuende zetu. Mtaheshimu wazazi. Wewe hata siku moja usiwahi kuongea na baba ikiwa unamwangalia hivi. Baba usiniambie bana. Mama usiniletee mama. Mama wewe wakati wako uliisha, wewe tuache sisi tung'are, wacha sisi tubembee, wacha sisi tuwaye waye, kumbe wawaya waya. Wawaya waya kweli mpaka mwisho warudi kulia. Haleluya. Sikiza mzazi anasema nini. Na twende Rebecca, how are you? Are you fine? Do you hear English or Kiswahili? Say something, say something. I've finished. Say something. Yes. Utaheshimu wazazi. Na utajilinda. Wanaume ni wengi tu. Wanaume ni wengi tu. Haleluya. Haya, twende.
Concerning anything.
Anything about the topic that we have said now. Okay, just say anything about advice of this young men and women. Nendeni tuko na ibada. Are you okay? Sit down. Selina mwenyewe. Twende kwa Selina mwenyewe. Hey, ana adabu wewe. Selina mwenyewe, twende. Maziwa si mabaya vile. Selina. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kuna swali lakini kuhusu ile topic ya kule kanisani.
Ah, twende tu, haina shida.
Umehubiri kuhusu uaminifu. Sasa for example, si mimi ni msichana na
Twende tu, haina shida.
sasa sina pesa nini, sina yani sina pesa, sina nini ya kutumia, nimeishiwa kabisa, sina kitu. Sasa kutokea jamaa lanitaka.
Ehe. Tulieni jamani, tuko kwa ibada eh. Cheka tu polepole tu eh. Kwa sababu wasichana kutongozwa si jambo la kawaida. Njiani si mnakutana nao kila siku. Wajua sitaki nifundishe mambo ambayo hamupitii. Haya mambo mnapitia kila siku. Twende twende Selina.
Okay, sasa lile jamaa linakutokea tena na mapesa, alafu imagine mi sina chochote, sina pesa na mtu anakutongoza na pesa, na umesema kuhusu uaminifu. Sasa pale mimi sina kitu na pesa ndo zile naziona, tafanyaje?
Keti tu, keti tu.
Tusidanganyike na hizi sehemu za miili yetu wakati zinapochipuka, si ni sawa? Ni vitu vya kuchipuka tena vitaanguka, si ni sawa? Zikitudanganya zitatupoteza, si ni sawa? Selina, tunazungumza kwa watu waliookoka, si ni sawa? Tusije tukachanganya mambo tukaona kwamba sisi si waokovu. Sisi sote tumeokoka hapa. Kwa hivyo tunapoongea tunaongea kuhusu watu waliookoka, si ni sawa? Selina, kuna mtu anakutaka na ana mapesa. Yale mapesa ni njia moja tu ya kukushawishi, lakini wewe katika imani simama na imani ya kwamba je, Biblia inasemaje kuhusu hali ya kumpenda mtu ama kuchukua pesa yake kabla hujaingia naye kwa ndoa? Si ni sawa? Utachukua zile pesa umdanganye. Unaweza kusema umemdanganya. Kwa Mungu umetenda haki kweli? Kwa sababu umekula pesa zake na wewe unajilinda, unangojea kuolewa. Hiyo si vizuri. Kile nasema usiwe na tamaa, muache na hela zake, lakini omba Mungu akupe zako. Si ni sawa? Hizo pesa ambazo watu wanafuatwa nazo ndio inaharibu watu. Kuna wale ambao tuseme leo tu ndo nimevaa white, wale wanavaa kama mimi yani kwa mfano yani, alafu anaweka noti ya kama mimi leo hivi ningekuwa nimeweka 6,000 hapa. Kwa sababu kuna watu wanavaa shati nyeupe alafu wanaweka. Sasa kama una tamaa kama hii Selina anasema mtu anakuja na pesa, sisi pesa unazifuata. Ukizifuata ukizichukua utazilipa vipi? Kwa hivyo hata ukamuona na pesa zake nyingi vipi, zingatia msimamo wa Biblia inakuweka wapi wewe kama muumini, si sawa? Lakini ukichukua zile pesa kwa tamaa, mwisho utakuja shindwa kujizuia na anaweza kukupata na akuharibie maisha, si sawa? Usikubali tamaa, si sawa? Yeye na pesa zake mwambie afuate njia ya saa, aje kanisani ama aje nyumba, mwambie njoo uongee na baba, si sawa? Lakini ukichukua pesa za mtu
Anakuambia nyumbani nitakuja, lakini si tunajuana mwanzo.
Hiyo sio, hakuna road test bwana. Hakuna road test. Road test ni kwa gari peke yake, si kwa mwanadamu, si sawa? Driver ni ya test gari, mwanadamu sio gari, si sawa? Kwa hivyo hakuna road test kwa mwanadamu. Mwambie tu kweli, wewe njoo nyumbani uongee na wazazi. Okay, Selina umetoa mfano, ni mfano huo umeutoa. Lakini si hata baba ukitaka 100 si anakupa? Anakupa. Ukimwambia baba nipe 100 si anakupa? Okay, Jackson ndugu yako sahihi. Ni computer wizard. Unaenda tu hapo kwa cyber yako unamwambia brother nipe 200. Si anakupa? Samson ni roho safi, huyu Jackson ni roho safi namna hii, si anakubwagia tu 200. Ya nini uingie tamaa? Uingie tamaa. Jamani, huyo hilo swali la Selina msicheke, ni swali zuri la kuingiza watu kwa tamaa. Jamaa unamuona kila saa akitoa. Wacha niwape hii story, sijui kama nishawapa. Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anataka msichana kwa hoteli moja. Msichana alikuwa anafanya kwa hoteli. Sasa yeye alikuwa anaenda na kula pale kila siku, alafu analipa anaondoka. Sasa kukaletwa msichana mzuri sana, akawa anamtaka. Story kama hii ya Selina, si sawa? Yule jamaa si ati ni mtu ana pesa vile, lakini akatumia ujanja wa kishetani ya kwamba kila siku akija kwa ile hoteli akishakula anatoa noti ya 1000. Wah! Dada tafuta change, msichana watu anazunguka akipata change amekula anaregeshewa 800 labda na 20. Anaenda anatafuta 120 anaongezea anatafuta noti nyingine tena ya 1000 yake. Ile amekula imepungua, anaenda kujaliza, anatafuta noti tena. Msichana anasema huyu jamaa customer mzuri namna gani, kila siku 1000. Kumbe ni ujanja tu. Ile 1000 akiichange anajaliza zile amekula inakuwa 1000 tena, kesho anaru. Msichana akaona huyu jamani, huyu ni dosi huyu. Wacha nianguke kwake. Alipoanguka kwake jamaa hata kazi hana. Hizo za kuongezea ifike 1000 anaombaomba watu jioni ndio ijae akachukue noti aje kesho aingie nayo kwa hotel. Unaona wanaume walivyo wajanja. Na ukiwa na tamaa wanaume watakuchezea kweli, kwa sababu ni wajanja. Haleluya. Tuishi bila ridhika na kile ulicho nacho. Si ni sawa? Huyo jamaa anayekutaka na ana mapesa, wachana na. Haleluya. Si mnajua sisi kawaida yetu niliwafundisha kuhusu ubikira na nini na nini, si ni sawa? Nikawaambia mjilinde tu mpaka siku ile mtakapoolewa. Msichochee mapenzi kabla ya wakati wake.
Wake.
Haleluya. Haleluya. Si tuko sawa eh?
Amen.
Amina.
Tuko sawa. Mwingine mwenye swali? Sara uko sawa eh? Twende na swali basi. Wewe ndio namba 3.
Sawa.
Sawa. Wewe ni kameramani leo umekosa swali bwana. Sana sana wewe uko huku. Unaheshimu baba? Akikwambia hii wacha unawacha, si sawa? Niliwaambia unaheshimu baba na mama, alafu na ndugu yako mkubwa kama vile Jackson huyu. Ni lazima mumheshimu. Sio mumzingirie wewe na Selina mumchape makonde.
We.
Ala pia ni sawa. Mheshimuni Jackson. Twende Rosie, karibu dada. Karibu dada, karibu dada, watoto wangu wazuri. Karibu tuongee. Tuko kwa kamera tafadhali, salimia kanisa tu basi alafu tukupite. Haleluya. Jacob uko sawa? Ongea kitu bwana. Wewe huwezi ongea hapa. Jackson tulia. Twende. Kama una swali mwanangu, uko sawa? Elia Suma.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Mimi yangu ni kuhusu kuheshimu wazazi.
Ndio.
Hata kama unajiona umri wako umesonga, lakini ni vizuri sana kuheshimu wazazi. Maanake kuna mambo ambayo nimeyaona mimi kwa wale wote ambao hawaheshimu wazazi wao. Hawaishi siku nyingi kabisa.
Hawezi ishi siku nyingi.
Hawaishi siku nyingi kulingana na wale ambao nimewaona hivi. Ni watu ambao unakuta anagombezana na mzazi wake, mara unakuta anapatwa na jambo tu, mara anagongwa na gari, anakufa tu hivi hivi.
Ndio.
So ningeomba vijana wenzangu, yani tuheshimu wazazi. Hata maandiko kitabu sijui kama nimesahau kidogo, lakini nasema heshimu baba yako na mama yako, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Sema. Pesa.
Kumbuka.
Waefeso 6. So ningeomba sana tuheshimu wazazi wetu, hata kama unajiona maybe uko na sitting allowance maybe
Allowance umejaa
Bangu.
umejaza jaza, lakini ni
six pack.
Haya.
muhimu sana kama unataka kuishi maisha mengi hapa duniani, heshimu mzazi wako.
Six pack. Amina.
Ni hayo.
Nashukuru sana kwa hiyo. Nafikiri Jackson umeonaona video zangu. Nikiwa kule nyumbani mama hata amenizoea kwa sababu nikiwa naye usiku yeye anashambua mahindi yake, tunatia story, namsaidia. Yaani nimekuwa kama ndugu yake na tunapendana. Haleluya.
Amina.
Wewe na mzazi wako mpendane namna hiyo, si ni sawa?
Amina.
Itakusaidia, maana ukiheshimu baba na mama njia zako zitafunguka. Usiongee na mama ukimkazia macho. Mama usiniletewe, mimi siteki maji, sioshi vyombo, usiniambie. Unaona sasa? Haleluya.
Amina.
Haya, Abigail, karibu dada.
Yes.
Amina.
Mimi niko na maswali mbili, lakini zote ni topic mbili tofauti.
Ehe.
Swali yangu ya kwanza nini, kuna mtu anakupenda lakini afadhali akufe kuliko anakuambia anakupenda.
Afadhali?
Akufe kuliko aseme.
Yaani anakupenda lakini hataki kusema.
Why?
Aseme, lakini unaona kwa macho.
Ndio, ni ukweli.
Ehe, ni sawa.
Ngoja aseme why?
Alafu swali ya pili ni imenikoroga kwa muda, nini inahusiana na ndoa. Utapata mkiingia kwa mkiwa kwa process ya uchumba, mtu alikupenda, akakuheshimu, akakudhamini.
Ehe.
Mnapoingia kwa ndoa, hiyo saa mkiingia kwa maombi mnaambiwa ndiye ni huyu. Lakini mkiingia kwa ndoa, heshima inapungua, anajaribu kutenganisha na wazazi wako. Kitu ya pili tuseme wivu, hataki kukuona unaongea na wazazi wako, unaongea na relative wako, anaona wewe ni wake peke yake. Kitu ingine hata hakujali, ukienda kwake ukiwa umeng'ara, mrembo, lakini ukitoshanishwa hata mamako atakaa msichana kwako.
Acha ongee, nyamaze.
Haleluya.
Hey.
Ni sawa.
Hapa maombi yameisha.
Haleluya.
Kwanza hiyo swali ya kwanza sijaelewa hiyo.
Haya, kuna kijana anaweza ku
Hiyo swali ya kwanza sijaelewa mtumishi. Hiyo swali ya kwanza yenye amesema mimi sijaelewa.
Kuna mtu swali ya kwanza iko tu clear. Kwa sababu gani?
Clear tu.
Wewe Jackson ni kijana, si sawa? Na umempenda msichana, tuseme hapa ama kwingine. Sasa badala ya kumwambia yule msichana wewe unaona haya, Lakini matendo yako yote yanaonyesha kwamba unampenda.
Oh, ndio afadhali kufa hiyo.
Sasa kusema husemi. Yaani kuna wale wanaume wenye haya na ni waoga, hawataki kusema ukweli.
Ay, ay, ay. Hayo ni hatari sana.
Na siku moja sinishafundisha hapa nikasema ni afadhali useme ukweli ukataliwe kuliko kunyamaza hati unaumia ndani ya roho, alafu mwenzako akishatongoza akikubaliwa waanza kuleta vita na yule ambaye amekubaliwa.
Kabisa. Talia. Talia.
Sasa unaona wivu sasa.
Eh.
Hata hapa tulipo hapa, unaona hapa, ikiwa mtu amefikia kiwango cha kwamba ameshamaliza shule na sasa anajisikia labda aolewe, iwe ni msichana iwe ni mvulana, kuna uwezo wa kumwambia yule ambaye umemuona, kijana unamwambia mimi, msichana unamfuata unamwambia mimi nakutaka, na akikubali uchumba unaanza. Uchumba si kitu cha leo na sasa uchumba unaanza tu polepole, lakini mpaka wale wamemaliza shule, wamesoma na sasa wako na shughuli za wanaosoma, hii si sehemu.
Ya, oh.
Haleluya! Lakini kama umemaliza na umependa mtu usikatae kumwambia, si ni sawa? Lakini hii nilifundisha hata vijana wa hapa siku za nyuma, walikuwa very straightforward. Walikuwa wanaongea tu, kama umempenda mtu unamwambia, akiwa na mtu mwingine atakwambia. Na leo ninakwambia unaweza kukosa kilicho cha kwako kwa ajili ya hilo swali ambayo huyu amesema. Yaani unataka kitu, kusema husemi, kuumia unaumia, afadhali ufe.
Ufe.
Sasa sema ukatali.
Kweli. Kweli.
Wacha nikwambie kukataliwa pia nayo ina ujasiri wake. Kubali kukataliwa.
Kweli mtumishi.
Kukataliwa nayo ni vizuri sana, ni jambo zuri sana kukataliwa.
Asante sana.
Jambo zuri sana, usiogope kukataliwa. Sema yale ya kwako, akikataa ni sawa.
Safi.
Si wako huyo, songa mbele.
Sema ikutoke.
Mbele.
Sema ikutoke. Haleluya.
Wakikuacha waache kweli, alafu nyamaze.
Sasa hiyo ni pande zote. Sasa hivi hata msichana akipenda kijana anaweza kumfuata akamwambia, wewe nakupenda, haina shida. Na sasa njia zianze kufuatwa. Swali la pili inahusu mambo ya ndoa. Yaani mwanamume amekuchukua ukiwa msichana mzuri tu, na sasa umeingia kwake, anaanza kukukosanisha na watu wa kwenu. Usipige simu kwenu, usiongee na watu wa kwenu, hakulishi vizuri, hakununulii nguo. Hayo ni mambo ambayo yanatendeka katika ndoa nyingi, lakini ningependa tu kuambia kwa kiasi tu, kwa sababu hamjafika huko, si ni sawa? Kitu cha kwanza ambacho kinafanya, Elena njoo tu usichungulie, wewe si wa kuchungulia. Kitu cha kwanza ambacho huwa kinavunja watu moyo katika ndoa, hasa wasichana, ni kitu kinaitwa uaminifu. Uaminifu wa kwanza ni kwamba huyu mtu atakuamini na pesa, si ni sawa? Aseme huyu ni mke wangu, nimemuoa na nampenda. Awe akipata mshahara, hata wewe ndiyo benki yake. Chukua 10,000 hii weka mama, ni sawa? Na hizi ni za chakula, tuendelee. Lakini huyu msichana ama huyu mwanamke aliyeolewa anatumia zile 10,000 bila kumwambia mumewe, ama anachukua anapeleka kwao bila kumwambia mume. Siku akiulizwa, mke wangu, sasa zile 10,000 toa, kwa vile leo sina kitu, anasema nilimtumia mama juzi. Jamaa, sasa hapo ndio unaondoka katika roho yake kwa sababu ya huo uongo, si ni sawa? Kwa nini kabla hujampa mamako ungeniambia na ni zangu nimekwambia uweke? Uaminifu unaanza kukoseka. Sasa anaishi na wewe akijua huyu naishi na mjanja hapa, eh? Naishi na mjanja. Alafu wewe ni msichana, ndio maana nakujibu.
Mbaya kama hiyo.
Kuna pia mambo mengine ya kwamba wanawake wengi sana, wengi karibu wote wana tabia ya kuficha pesa. Hiyo ni tabia yao, na nyinyi nawafunza kama vijana muielewe. Na wacha nikwambie, mwanamme yoyote ukificha pesa anajua, huwa ananyamaza kwa sababu hataki mane.
Neno.
Lakini ukificha hata 200 anajua, hata 100 anajua. Sasa anaishi na wewe kimpangilio hata. Ukimwambia vyakula vimeisha anakupa 100. Na alikuwa akikupa 2,000, kwa sababu akikupa 2,000 wewe utagawa sehemu upeleke mahali. Lakini kama wewe ni mwaminifu, si ujenge kwako kwanza. Wewe uko na mume, mfanyeni mambo yenu ndani ya nyumba, kama ni maendeleo mfanye, mjijenge, mjijenge. Lakini unakuta unaweza kuishi, sisi wanaume unaweza kuishi na mwanamke na kumbe anajenga gorofa kwao na hujui. Kwa hizi hizi pesa unazompa za chakula. Kwa hivyo uaminifu ukianza kukosekana, mwanamume anaanza kukaa kando na anaanza kujuta katika roho yake, anaketi akifikiria, sasa nilifanya mistake, kwa nini nilimuoa huyu? Alafu wanaume hatupendi uongo. Uongo tu inaweza kuvunja mtu moyo.
Ingia, ingia. Uongo tu inavunja mtu moyo, si ni sawa? Watoka wapi? Natoka hapa hapa nyuma. Natoka hapa hapa nyuma. Na yeye amekaa hapo karibu 2 hours haja kuona. Huyu mtu atakuamini ama atajua wewe ni msherati? Hapa hapa nyuma ni wapi 2 hours? Ameingia kwa nyumba, amevua viatu, ameoga, ameketi, hakuoni. Hauko kabisa. Alafu ukija unasema nilikuwa hapa hapa. Watoka Mtopanga wewe. Hata bodaboda ikikushukisha anakuona, lakini wewe unamwambia natoka hapa hapa. Yule mtu anaanza kukutoa polepole. Nyinyi vijana wangu mlio hapa, ukiingia kwa ndoa usiwe mwerevu sana. Mtu mwerevu sana hawezi ndoa. Iwe ni mwanamke iwe ni mwanamume, ukiwa mwerevu sana huwezi ndoa. Ndio nikakwambia mwanamume anaweza kuishi na wewe na roho ishamtoka kwa sababu ya uongo unaomdanganya, lakini hakuachi, mnaishi tu, lakini anajua huyu mke wangu ni mjanja. Okay, obviously kuna wanaume tu ni wabaya, hiyo ni general. Sasa hii inazungumzia kwa wale ambao wamekosewa, lakini kuna wanaume tu direct ni wabaya. Naoa msichana wa mtu, kumbe yeye ni wale wa tamaa, aoe huyu amtese aende, aoe mwingine amtese aende, ni tabia yake. Ndio maana narudi pale kwa kabla hujafanya uamuzi wa ndoa, ingia katika roho, muulize Mungu kwamba huyu ndiye ubavu wangu, na kama ni mtu mbaya utaonyeshwa kwa matendo yake na hautaingia kwa hiyo ndoa, kwa sababu umemtanguliza roho kwa. Usiwe na haraka ya kwamba mtu amekutongoza tu, hey, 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 hey. Njoo nifulie, hey, njoo nipikie, hey. Na kwanza hao wajanja kama hao, hata ukitaka kuku mzima naleta, pika tu mama, hakuna shida. Kama ni pesa ukiomba 2,000 anakupa tatu zenyewe. Lakini anakuvutavuta, akishakupata tu anarudi kwa tabia zake za kawaida. Wako wanaume naturally wako namna hiyo. Sasa wanaume kama hao sisi tuliookoka tunawaweza kwa kumuuliza Mungu kwanza kabla tuingie kwa ndoa. Ni sawa?
Amina.
Kuna mapito unaweza pitia kwa ndoa na mwanamume, na sio kwamba mwanamume ni mbaya, lakini ni kipindi chake mnapitia, alafu baadaye mtainuliwa. Huyo ni mume mzuri. Lakini kuna yule ambaye alikuwa si wako, ulijiingiza mzima mzima, kama vile dada yetu Selina alivyokuambia, jamaa anatoa matenga bana. Wow. How are you Selina? Are you fine? They take this. Yaani ana mtu anakupa 3,000 tu Selina.
Hauitwi Selina wakati huo.
Nenda ukanunue maji, hiyo ni ya maji tu. Sasa unakuta vitu kama hivi unachukua haraka haraka, alafu unasahau kuomba, alafu unaingia mzima mzima. Ukiingia kwa ile ndoa sasa ni mateso imeanza. Hakupi tena, hata kwa nyumba haji, labda amepangisha nyumba mbili, ana ingine analala na ingine anakaa. Karibu Abigail. Amina.
Si kwa ubaya, lakini kwa labda ndio msichana akuje kufanya, akipewa 2,000 anachukua ingine anaweka kando. Mimi nile nimekaa nimejifunza funza kidogo.
Karibu karibu tu.
Nini mwanaume ni mbaya. Anajua bei ya unga, anajua bei ya mafuta, anajua mboga, anajua hii pesa akikupatia anakupatia kupima, kani 100, kwa hiyo 100 ni hesabu. Hiyo 100 inafaa kutoka mboga ndani, inafaa kutoka unga ndani, inafaa kutoka mafuta ya kupika, inafaa kutoka kitunguu, inafaa kutoka nyanya ndani.
Counter.
Hujapiga mahesabu, labda kuna mtoto kando anakungojea, kuna pampers inahitajika, nahitaji sabuni ya kufua, nahitaji maji, seme nyumba yenyewe, seme kwa mfano, anakudanganya anafanyia kama 10,000 na anafanyia 20,000. Sasa niulize, msichana akifanya hivyo anakuwa amefanya makosa. Mwingine unafanya hivyo kwa sababu vile umemuona, na labda kwa hiyo saa sio mbaya, unang'ang'ana kabisa, lakini mtu mwenyewe ndo ako hivyo.
Ndio. Amina. Nimeanza kwa kusema kwamba kuna wanaume wabaya. Sinafikiri umenielewa. Nimetofautisha kwa sababu kuna wanaume tayari ni wabaya, si ni sawa? Lakini swali lako pia linatupa funzo kwa hawa vijana ambao tuko nao. Si vijana mko? Naona Jackson nani Brian yuko pale. Si kitambo tu utaitwa baba fulani. Huyu naye pia Emmanuel yuko pale, tuko na wazee wale vijana pale nyuma. Sasa nyinyi pia muelewe point ya huyu dada, si ni sawa? Katika kupeana pesa, mtu ukimpenda unampa kitu kizuri, si ni sawa? Jackson, ukioa Mke wako ni umpe pesa vizuri. Kama ni mwanamke wa kuaminika, mpatie pesa. Usipime kwamba unampa shilingi 100 au 50. Hiyo 100 au 50 na ana mtoto itatosha nini? Haitoshi kitu. Kwa hivyo vijana, tuko sawa hapa, tunaelimishana, eh? Tuko sawa kabisa, kwa sababu kuna watu pia wanarithi tabia hiyo kutoka kwa wazazi wao. Pengine alikuwa anaona babake anatoa hivyo na yeye anatoa hivyo, si ni sawa? Okay, kidogo mimi kwa upande wangu na mama pastor huwa hatupeani pesa kila asubuhi, hatushikani matai asubuhi. Babake fulani nipe pesa. Mimi na mke wangu nikipata pesa kuna mahali namweke, akifika anachukua, kwa sababu tunaaminia. Mara naona watoto wamebadilishiwa nguo, mara wamenunuliwa vitabu, ni ile pesa nimemwekea pa, na ikiisha na kuna mahitaji mengine ataniambia ile pesa niliuliweka juzi nimetumia, na hata sitafuata kujua ametumia vipi, kwa sababu nimekaa naye muda mrefu na muamini. Lakini kitambo ifike kuaminiwa, hiyo stage huwa ina mambo mengi sana. Kuaminiwa haiji haraka, si ni sawa? Kwa hivyo nyinyi wavulana mlio hapa, Jackson, usiachie mke wako shilingi 50. Sawa?
Ikifika hizo
Hata 100 ni kidogo.
Niambie kitu tu.
Haya.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kuna kitu kimoja ningependa kuongezea. Unajua kuna vitu lazima tuelewe. Okay, huyu mwanaume kiwango afikie hadi aanze kukunyima pesa ama aanze kukunyima mahitaji. Unajua kuna kitu kimoja tunafaa tuelewe. Wakati tukipendana tulikuwa tunathaminiana tu vizuri, wakati wa uchumba tunatunzana tu vizuri, yani sweetheart, tunaniita majina mazuri mpaka mimi mwenyewe nasikia hai.
Honey, my sweetheart.
Pesa zinatoka tu zenyewe. Lakini sasa nimekuoa, nimekuoa, nimekuweka kwa nyumba.
My oxygen.
Tumsifu Yesu.
Inageuka iwe carbon dioxide.
Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu. Sisi tunajitetea lakini naongea kitu pati.
Amina.
Ni hivi. Ikiwa tumeoana, nikalishe chini. Mimi ni mpenzi wako, mimi ni mume wako. Nikalishe chini mume wangu, naelewa sasa hivi ya unga iko hivi na hivi, maisha iko hivi na hivi. So ile pesa yenye ulikuwa ukiacha saa hii kidogo haiwezi, imebana. Sisi mimi nitakuelewa. Nitakupatia ile ambayo iko kama niko nayo kwa ule wakati. Lakini ile ifikie mahali wewe tayari unataka ufiche, uanze kuniona mimi kama ni mbaya natoa ile pesa ile kila siku. Mimi nasema nini? Kama kuna shida mahali, mketishe mwenzako chini, mueleze A B C D. Sisi ni warahisi kwa kuelewa kama hamjaijua. Sisi ni warahisi kwa kuelewa wanaume.
Amina.
Ni hayo, mbarikiwe.
Amina. Jackson, kuna yale ya kuelezwa na kuna yale ya kuangalia mwenyewe.
Naam. Ni kweli.
Sasa ukitoa 100 na unga ni 200. Kuna vitu vingine naturally tu unaangalia tu kwa nyumba.
Wapi sasa?
Unaangalia kama hakuna unga, acha pesa nzuri, si ni sawa?
Kweli.
Wanawake wengine walizaliwa hawaongei, ni wapole tu naturally.
Poteza. Natembea tembea nitapoteza.
Omba nafasi niongee kitu alafu niende.
Yeye anakuangalia, tukimwachia hiyo anajua mimi sina. Ni sawa? Mimi sina. Abigail, maswali yako ni mazuri na yametujenga kama vijana. Tuangaliane, kuna wanaume wazuri, kuna wanaume wabaya, si ni sawa? Wewe utakapoingia katika ndoa yako kuwa mwaminifu kwa mwenzako, kwa sababu pia kitambo mtu aanze kukunyima pesa huwa kuna vitu ameona kwako kwamba huwezi, si ni sawa? Kuna mwanamke ukimpa 500 saa hii, okay, unaenda kazini asubuhi Jumatatu, mpe 500. Ukirudi jioni saa 10 nakuta mashavu yanang'ara ng'ara. Viazi karai amekula, yani yeye ndio customer. Maandazi yote ya huo mtaa yeye amekula.
Hapo sasa.
Hajafikiria hata kununua unga. Amebaki na 120, hata haitoshi unga, lakini mdomo unang'ara. Viazi karai yote ametafuna mtaani.
Ashashiba tayari.
Sasa huyo si mtu mzuri. Mtu mzuri ananunua vitu anapika, si ni sawa?
Sawa.
Twende nani? Hii topic ni kali, si tuifanye tuipeleke tena next week. Time is bad.
Next week mtumishi.
Okay, wacha nikupe hiyo, alafu nitakatisha kwa ajili ya muda. Sitaki niwaeke sana wapendwa, tumekuwa kanisani, si sawa? Nataka tu niikatishe, lakini tutakuja nayo next week, sawa?
Sawa.
Sawa Rebecca, wameniruhusu kwa sababu ya time, si sawa? Sitaki niwaweke sana vijana wangu, eh?
Praise God.
Amen.
First of all, I'd add on his or your own. If you are coming back with viazi that evening or mandazi, I won't have that lust of going to use that money uselessly. Then there is this my question. Me, I'm from the other church.
Yes.
Then this the other church. So I come, I get a man this way. Then I get married. Like He accepts me like going for overnight, every service like midweek service. But when we get home, this man stops me like no going overnight, like no serving. He doesn't want to see me with any brother in church or pastor. So what should I do? I quit out of that marriage because there is nothing compared to my God.
Tuaminiana.
If it's you stopping me, then I have to leave you. It's better I stay single.
Amen.
Then,
Have you finished? Just sit down.
no.
Okay. Yeah.
So there is this thing, we are in a relationship. We are about.
Can we answer the first question, then we go to the other one? Helena, take that chance. Zungumza tu.
Mimi yangu ni ingine, siko kwa huyu.
Nimekupasia na kizungu. Na wewe chukua na Helena, take this.
Mimi yangu nataka kushauri kitu chengine.
Oh.
Siko kwake.
Haya, tulia, tulia basi. Tulia, tulia kwanza. Kitu cha kwanza, wacha nikwambie, sheria ya Mungu ni kutii. Sheria ya Mungu ni kutii. Unaona vile huyu dada amesema ni kitu kinasumbua wamama wengi, kwa sababu anasema mimi siwezi kuacha kutumikia Mungu wangu kwa sababu ya wewe mwanadamu, si ni sawa? Lakini ukimtii Mungu, sheria ya Mungu inakwambia mtii mume wako.
Wako.
Wacha nikwambie Rebeka, mume wako akikwambia usiende kwa overnight, usiende. Don't go. Lakini omba Mungu amfungue. One day yeye ndo atakwambia uende. Lakini ukija kifua kifua, utaiharibu hiyo ndoa na utakosa hekima. Si sawa? Akikwambia usiende, usiende.
Hili bana.
Lakini muombe Mungu. Wacha nikupe tu mfano. Kuna watu wanaolewa na walevi na wavuta bangi na wavuta sigara. Na ikifika jioni bwana anakuja anakwambia nenda uniletee chupa mbili pale, na umeokoka. Wewe nenda umletee chupa zake mbili, lakini unaomba. Una sawa? Kama ni sigara nichukulie SM mbili pale. Nenda tu, usikatae. Ukisema siendi umeleta makosa, maana ni shetani anakujaribu. Wewe nenda uchukue, lakini unaomba. Usifanye kosa la kwamba unatumwa na mtu kitu ambacho wewe utumii, ati umeokoka sitaenda, ndio umevuruga kabisa.
Kabisa.
Wakati unaenda na unaomba, ile hamu itamtoka.
Amina.
Mamake huyu alikatazwa asije kanisani, akakaa nyumbani miezi 8. Mamake huyu, si mlikuwa mumuoni? Anatuma tu sadaka yake na anaomba. Lakini siku moja babake akaamka akamwambia, wewe wafanya nini hapo? Nenda kanisani bwana. Kwa sababu alikuwa nao. Lakini ukitumia mentality ambayo huyu alikuwa anataka kuileta kidogo kwamba nitakataa, unaharibu hiyo ndoa.
Naomba.
There is nothing like staying alone. Wacheni niwaambie, sima peke yake siyo tamu.
Very dangerous. Si tamu mpaka mboga.
Paka mboga.
Si. Ndio.
Usijipe moyo kwamba I can stay alone because of God. God mwenyewe anataka uolewe. Hallelujah. Kwa hivyo
Kando wawili bana. Sasa tamu.
sima peke yake sio tamu. Yoyote anayepika sima lazima apike na kwa hivyo ni nature hiyo.
Mboga.
Hallelujah.
Haya.
Nafikiri tuko sawa. Rebecca, you are right. But I want to postpone this today. We are going to discuss it more next week, okay? Yes, but don't usikatae kizungu nacho kizungu. Elena, take the chance. Wacha nimpasie Elena, take it. Go ahead, Elena. Na kizungu, na kizungu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Oh, amina.
Tumsifu Yesu tena.
Hey, hey.
Hapo nikiongezea hapo kwa swali ya mtumishi Rebeka, mimi nilipookoka ni 2021.
Yes.
Tulikuwa tunaambua mkukaa mimi na mzee wangu na kufuta sigara. Sasa nilipookoka nikaacha. Lakini akawa sasa yeye ana lazima anitume sports.
Shetani amesimama.
Na nituma niende nikalete. Siku moja nikakataa. Akanambia, na wewe kama umeleta ujeuri hapa hakuna kula. Haya ndio mnafundishwa huko kanisani. Hey. Ikawa sina raha. Nilikuja kwa mtumishi. Nikamwambia mtumishi, mimi nina changamoto. Mkuka nimeacha sigara, nimeacha pombe, nimeacha, lakini sasa sina amani, manake ninatumwa. Usiku ninatumwa mnazi. Amka, shika, kaniletee ndabali. Sasa tu unajua bwana, nimekwambia kaniletee ndabali. Lakini mchungaji aliniambia kama hutatii mzee wako, hata Mungu utakuwa haujamtii. Kwa hivyo tuanze wapi? Nyumbani.
Nyumbani.
Nitengeneze nyumbani. Halafu niendelee na kuomba ili Mungu aniepushane na sasa hivi tunaongea hanitumi tena.
Ndio.
Aliacha.
Haleluya.
Aliacha kabisa.
Amina.
Ya pili sasa, ile ambayo ilikuwa imenifanya niingie hapa ni hivi. Sana nitaanza na wasichana. Siku ya leo ni tarehe 2 mwezi wa pili 2025. Ukienda pale Makandara maternity, uulize wale madaktari wako in charge, kumezaliwa watoto wangapi usiku? Atakwambia 50. Muulize wa kiume ni wangapi na wa kike ni wangapi. Wa kiume atakwambia ni 5, wa kike ni 45. Hiyo ni age moja sasa, ambayo hao wa kike 45 wanaangalia hawa watano sasa. Nataka kusema nini? Kwamba saa hii wanawake ndio wengi zaidi duniani kuliko wanaume.
Amina.
Wanawake ni 75%. Wanawake ni 75%, wanaume ni robo. 25% only. Kwa hivyo wewe msichana, jikaa na tabia njema ili upate Bwana. Manake wanawake ni wengi. Yaani uwe na tabia ya kujistiri. Ukae uwe mwanamke original, mwanamke kienyeji. Usiwe mwanamke wa marembo. Manake wanaume wamechoka na marembo, wamechoka na kuona uchi. Sasa mwanamume anataka msichana ambaye anajistiri. Pure, original, kienyeji. Nikirudi kwa vijana ninasema hivi. Vijana, nikiangalia hapa wengi munaenda kuoa sasa hivi, muna mawazo hayo. Angalia sana msichana ambaye umempita miaka. Usioe msichana ambaye ana miaka mingi kukuliko. Mwanzo atakukalia chapati, maanake utamwambia nini na ni mjanja kukuliko. Ukioa msichana ambaye ana miaka mingi kukuliko, ameona mengi, amepitia mambo mengi, utakuwa umwambii kitu. Hiyo ni kwanza. Ya pili, ukioa msichana ambaye ana miaka mingi kukuliko, wanaume huwa hawazeeki haraka. Atachoka. Atachoka haraka. Ukimwambia twende Sundani, hafiki. Anafika tu hapa, anachoka. Kwa hivyo hapo mpaangalie, simumbarikiwe.
Amina. Your second question. Wacha nimalizie swali la huyu, sawa? Wacha nimalizie swali la huyu. Hapo sitaongea, yani ameingia mpaka kwa kongamano ya wanandoa. Yeye ni piga ua.
Basi ni piga ua kweli.
Haya, twende.
Basi ni piga ua kweli.
Praise God.
Amen.
My second question goes, I'm in a relationship, engagement, not yet married, but this guy is forcing me to do something.
Something. Not something.
And it's not its time.
Force X.
What should I do?
Wimbo ulio bora 3:5. Nasemaje?
Msiwachochee enyi binti za Yerusalemu na wasii kwa paa na kwa ayala.
Me have not
Msiwachochee mape. Ni kifungu unasoma. Wimbo ulio bora 3:5. Song of Songs of Solomon 3:5.
Rebecca, nakujibu kwa haraka haraka, lakini nitakuja kuclarify zaidi. Ni kwamba huyo atakayekuwa na kulazimisha mapenzi ni mtu ambaye hayuko kwa imani, lakini kama tuko hapa sote tunajua Biblia kwamba hicho kitendo ni kinafanywa wakati watu wameoana, lakini pengine umepatana na mtu hajaokoka, ambayo pia si vibaya. Sasa anakulazimisha, ni wewe umueleze.
Sorry for that, But wa hapa ndani. Na wa church.
Okay, sasa tunakuja kwa mambo ya rohoni, si ni sawa? Huyu jamaa kilicho ndani yake ni tofauti na kile kinachoonekana nje, si ni sawa? Ni wale wako kwa kwaya wanaimba kweli kweli, lakini wako na mambo ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo kinachoonekana nje sio hicho. Sisi wote tunajua ya kwamba hata nyinyi wasichana mlio hapa na walinda sana, muingie kwa ndoa mkiwa mabikira. Ili jambo la kuwa bikira uzuri wake ni nini? Mwanamme yoyote atakaye kuoa ukiwa bikira, hata ukimkosea kukusamehe ni dakika moja, kwa sababu ulikaa kwa heshima ya. Na pia kuna wale ambao huenda labda walishapitia mambo haya, lakini ubikira wao unakuja wakati wamempata Yesu, hawataki tena mambo hayo mpaka waolewe. Sijui kama unanielewa. Pengine uliwahi kughafilika, sasa tulia.
Na ukitulia, Yesu atakuletea mtu mzuri, na utakapoolewa ile heshima anayopewa bikira pia we utapewa kwa sababu ya kujilinda kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujilindeni tu, na tukifika wakati huo mambo itakuwa sawa. Haleluya. Nafikiri tuko sawa, eh?
Sasa kama nini ni muache?
Usimwache, muombee. Lakini unajua sisi ambao tumeokoka,
Nijue. Na anasema usipofanya na kuacha.
let's see. Tulia, tulia kwanza, tulia kwanza. Tulieni kwanza, tulieni kwanza. Let's have one what congregation. Si ni sawa? Wacha nijibu huyu dada. Ni hivi, eh? Sisi ambao ni ministers, sisi ambao tumeokoka, sisi tunataka kuokoa roho, si ni sawa?
Yes.
Huyo jamaa aliletwa kwako na huyo jamaa ana lust, ana tamaa ya ngono, si ni sawa? Hata hakuwa anataka kukuoa, bali alikuwa anataka tu kukujua, si ni sawa? Lakini wakati umemgundua kwamba huyu ndugu anataka tu hii, we una uwezekano wa kumhubiria. Maandiko anasema mwambie mtu mara ya kwanza, mwambie ndugu yangu ni kweli, lakini Biblia inakataa. Mara ya pili, mara ya tatu, nenda usome Tito 3:10. Isome. Ukimwambia mtu kitu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mkata.
Katae.
Kwa sababu ushamwambia mimi siwezi kukupa hii, siwezi kufanya mpaka tuoane. Kesho mkikutana na kwambia wewe unaringa wewe. Mara ya pili, mara ya tatu ukimjaribu kumteta kwa Biblia hataki. Ni kwanza ukimtajia Mathayo ndio anakasirika kabisa.
Run away.
Yaani ukimtajia Mathayo hiyo siku hata ndio atashinda akiwa amefura kweli. Hataki kusikia Mathayo tena. Tito 3:10 nasemaje?
Tito 3:10 inasema mtu aliye mzushi baada ya kumuonya mara ya kwanza na mara ya pili mkatae.
Haleluya. Huyo mtu ushamwambia ukweli na hata hataki. Kwanza tunauza neno, tunahubiri. Mtu akikataa unaachana na ukiwa katika uchumba ama ukiwa katika hali hiyo ya mapenzi, alafu mtu akutake namna hiyo, alafu iwe anasisitiza sana, hiyo ni sauti ya roho ya kukwambia kwamba huyu siye. Sijui kama tunaelewana. Ni kwa sababu anayeelewa atasubiri, si ni sawa? Sasa ikiwa hawezi kusubiri, sasa roho ashakwambia huyu, wacheni niwaambie, uchumba mwingi huwa unakatika. Si nawaambia hivi, uchumba mwingi unakatika kwa sababu ya tabia ya mmoja wao, si ni sawa? Jamaa anakulazimisha kila siku, anakulazimisha, na wewe roho yako haijakubaliana nayo, uchumba mwingi unakatika. Haleluya. Ningependa tumalize, kwa hiyo tunaelekea saa 11.
Just the last one. Last one. Yeah.
Can't it wait until next week?
No, just last.
Okay.
Okay, this goes to my fellow ladies. I would wish to say,
Yes.
let's not hurry into marriage without getting our own thing that we can depend on. Because nowadays it's not easy to depend on a man. Everything in the house, it's about that man. Praise God.
Amen.
If you're at school, focus, finish school, look for something small that brings like something in your pocket. So that if a man says I have 1,000, then you also say I have 200. You add, then you grow your family together. God bless you.
Amen.
Amen.
Amina. Yaani anajaribu kutuambia tuwe kwa wasichana, tuwe wasichana wa kujikakamua, si ni sawa?
Sabiana.
Yes.
Yaani wewe pia unaweza kuleta kitu kwa nyumba, si ni sawa? Pointi muhimu hapo ni kwamba chochote unachotaka kufanya, hata kama ni biashara, uliza kichwa, muulize mumeo. Usiseme mimi nitafanya biashara, usiniletee. Wewe basi unajiweza wewe. Ni muelewane. Haleluya.
Amen.
Kidogo tu. Ni muelewane kwamba mume wangu nilikuwa nataka kuchoma viazi hapa. Anakwambia basi hiyo ni sawa mke wangu, hata anakununulia karai na jiko, si ni sawa? Vile biashara imebarikiwa. Lakini sio ujiinue, mimi nataka kufanya kazi usiniletee. Sasa wataka kufanya kazi, ndoa waivunja, eh? Ile ngangari yako, amani ambayo umeikosesha ile ndoa, shida itakuwa kubwa. Ni lazima umueleze mwenzako kwamba nataka kuchoma viazi, nimepata kazi mahali fulani, mkubaliane. Mwanamke yoyote anayetoka kwamba nimepata kazi mimi naenda bila kumwambia mumewe, siungi mkono. Haleluya.
Amen.
Mpaka waongee. Karibu ndugu kwa dakika moja. Wewe ni mgeni wetu, karibu sana.
Yesu asifiwe.
Amen.
Salimu kwa jina la Yesu.
Amen.
Nilikuwa nauliza hivi mchungaji. Mimi kuna mchumba, yule mchumba.
Tulisoma sote tukamaliza sote form 4. Sasa
Usijali Kiswahili, tulia tu.
Haina shida.
elewa.
Wewe usijali.
Sasa yule msichana sasa anasema lazima ni wewe na ndio utakuwa bwanangu. Ona wale wazazi, yule mume hataki yule mke anataka ni muoe hii.
Okay.
Yaani wazazi wanapinga, yani hawataki.
Wazazi hawataki.
Kuna mwenye anataka
Unaitwa nani ndugu?
Jacob Charo.
Okay. Swali lako lina mambo mengi, lakini tutalifuata wiki ijayo, sawa? Kwa ajili ya time.
Niko na swali.
Umekuja kutembea?
Lakini ile itaulizwa tu sana.
Na ina akili hapa.
Pengine ni sawa.
Yaani watu wazazi wanaingilia.
Yule wa kiume ni hataki, lakini huyo mke huyu ndo anasema
hataki, mke anataka. Mbona unacheka juu? Eh?
nataka ni muoe.
Wa kike, mzazi wa kike amekubali.
Amekubali. Lakini wa kiume ndio hataki.
Kawaida ndugu yangu Jacob, nikikujibu kwa kifupi, ikifikia mambo na ndoa ni ya watu wangapi?
Wawili.
Wewe umeamua kwamba unamtaka huyu na yeye naye ameamua anakutaka. Wazazi wanaweza kuwa na pingamizi zao, lakini wewe utajieleza. Inafaa ujieleze kwa yule baba au yule mama. Lakini ukweli ni kwamba msichana akikutaka, hata wazazi wote wawili wakakataa. Unaona ndugu Jacob, wakati msichana amekupenda kweli, hata akafungiwa nyumba ikapigwa kufuli, atatoka bila ukuta kuvunjwa na atarudi, atatoka na atarudi.
Atatoka. Kabisa yani. Atarudi.
Kwa hivyo jua kwamba upendo ni nguvu, ni wimbo ulio bora 8:8. Upendo una nguvu zaidi ya maji.
Mbaya sana.
Kwa hivyo kama amekupenda hata wakamkataza, yeye atakuja hivyo hivyo hivyo.
Je.
Inategemea wewe nawe unampenda kwa kiwango gani. Sana sana mimi husikitikia wasichana, kwa sababu msichana anaweza kuofa kweli hata kukosana na wazazi wake kwa ajili ya mtu, alafu yule mtu anakuja na mlet down. Akishamuoa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili anaanza kumtesa kama Abigail alivyosema, hampi pesa nini, na msichana yuko tu sawa, hana shida. Sasa wanawake wanaishia kukonda kwa kuregret. Wewe fikiria, wacha nikwambie ndugu Jacob, ndio mwanamke akubali umuoe, unafikiria amekataa watu wangapi? Wengi wameleta ma application, wengine wameandika na bairo nyekundu yenyewe, I love you mara 10, lakini ameamua no.
Na red pen. No kabisa.
Sasa msichana amekupa roho yake, wewe unakuja kumchezea. Huwa nasikitika sana na mtu huyo anayefanya, nyinyi vijana mnanisikia, ukivunja roho ya msichana namna hiyo hutawahi kuwa na amani, maana yeye alikuwa amejitolea, ni wewe, alafu wewe unakuja unamgeuka katikati. Wewe unafikiria ushamzalisha watoto wawili, alafu unamregesha kwao tena, wataka mahari yako kama ambayo ulimpata akiwa na watoto. Sasa wasichana huwa mara nyingi ninawaambia muombe sana kabla mjasema yes. Uliza roho ili hiyo yes iwe yes yangu. Haleluya.
Amen.
Tutaongea zaidi next week, eh?
Ni swali tu nitalijibu.
Lakini msichana akikupenda, okay, sawa sawa, sawa.
Nitajibu next week.
Wewe wataka kujibu?
Si sahi.
Hata kwa maswali
Oh, haya sawa.
Nini?
Maswali naandika sasa, siongei tena.
Maandiko tukisoma Mwanzo inasema Mungu alipomuumba Adamu alimpa usingizi, akamtoa ubavu, kwa hiyo ubavu akamtengeneza Hawa. Sasa wakawa si watu wawili bali ni mmoja.
Ni mmoja tena bali ni wawili,
Sasa swali langu inakuja hapa hivi, huyu mama mwenye amekuwa hapa hivi amesema 75% ya wanawake duniani, 75% of the people in the world are women. Na ilhali maandiko yanatuambia vitu zingine tofauti. Na tukiangalia Mungu alisema ameumba kila mtu na wake. Sasa inakuwaje wanawake ndio wengi kuliko wanaume?
Haleluya. Ni swali ambalo ni zito kidogo, lakini nataka tu nikupe tu ufunuo ya kwamba Hawa ni mmoja na Adamu ni mmoja. Si ni sawa?
moja.
Hawa ni yule mmoja na Adamu ni mmoja, wakiunganishwa wanakuwa kitu kimoja.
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 Sasa wacha nikupe tu picha alafu tutakuja kuiongea. Je, mtu anapofiliwa na bibi si anaoa mwingine?
Huyo ubavu huo umetoka wapi?
Sasa unajua nini? Mimi utanielewa hapo hivyo. Imekuja hivi.
Alafu kabla hujaendelea, hesabu za Mungu ni tofauti na za wanadamu. Hesabu ya Mungu ni very different na wanadamu. Kuna mahali katika waraka wa Petro anasema siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja.
Niko naye agano siku moja
Lakini na inakili tutakuja kuichambua kwa undani, maana ni swali la uzushi.
Amen.
Swali
Kabisa.
Niko na hii utapata mwanaume alikuwa na bibi kando na mke wake kukufa.
Nani?
Mwanaume anasema wanawake ni wengi. Wanawake ni wengi, sasa kwa nini nagomba kwao?
Amehesabu hesabu ya kibinadamu.
Amehesabu hesabu ya kibinadamu. Naye unajua pia mimi kuna vile mimi nimesoma maandiko nikaelewa. Najua kila mtu kwa dunia ametengenezwa wake mmoja.
Kabisa.
Hata iwe hao wenye wanazunguka kwa barabara unakuta takataka wako na wao mmoja hivi. Sasa inakuwaje tena wanawake ndio wengi
Sasa je, asiolewe?
Hilo swali lina uzushi, linahitaji kongamano,
kuliko wanaume?
Sana sana sana
si sawa?
Sasa akifa je, asiolewe tena?
sana sana sana.
Ama sio? Garicheni garicheni.
Haya mambo yote tushayapitia katika ibada zetu za kongamano, si ni sawa? Jibu liko tu utapata, lakini singependa kuendelea saa hii, maana haina haja umfundishe mtu kitu ambacho hata kielewa kwa haraka, lakini ni maswali ambayo tushayazungumza kwa kongamano. Jibu liko, sio kwamba hakuna jibu, si ni sawa? Nawapenda sana vijana wangu. Tusimame tu wakati tunapomaliza ibada hii. Poleni sana kwa kuwaweka kwa muda mrefu kidogo, mambo tu yamekuwa mengi, si ni sawa? Lakini tuko pamoja, si ni sawa? Bibi ya Neema, tufungie ibada hii.
Amina, tuombe. Mtakatifu Baba uishiye milele na kutawala, tunakurejeshea sifa na utukufu tukisema ni asante Yesu Kristo. Asante Babani kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Tazama umekuwa pamoja nasi mfalme wa mbinguni. Tunakushukuru, tunakuinua tukisema hakika wewe ni Mungu, kando yako hakuna mwingine. Baba, tazama tunarejesha sifa na utukufu wakati na majira tunakwenda kuachana. Acha Yesu wa mbinguni ukapate kuwa pamoja nasi. Baba, kuna wengine watasafiri na vyombo vilivyotengenezwa na mikono ya wanadamu. Achilia ulinzi wako mtakatifu wa rehema. Kama vijana tunakuhitaji Yesu wa mbinguni, katutie nguvu popote tuingiapo na kutoka. Achilia Roho wako Mtakatifu Yesu Kristo akawe mwalimu, akawe kiongozi. Tuongoze Baba katika njia zako, maana hakika wewe unaweza. Usituache tukaangamia, usituache tukaaibika, bali katutie nguvu za kusimama tena na tena. Asante Yesu Kristo, maana unaweza. Ni kwako Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Neema.
Mbarikiwe sana vibaa vijana.